Naitwa Osman Salim Omari Hamadi kutoka Chwaka. Nimekuja kituo cha Mtangani kuandikisha daftari la kupiga kura. Kwa hivyo nilipofika nikaambiwa weye hupati maanake kwa sababu vidole vyako havisomi kwa kuwa mtu mzima. Kwa hivyo nilihoji nikasema kwani mtu mzima hana haki? Nikaambiwa japo ana haki, lakini sisi tushakwambia hivyo mtu mzima hupatishi kuandika kwa sababu vidole vyako havina damu. Kwa hivyo nikachukua hatua nikaenda zangu ile jana. Leo nakuja, nilipokuja naambiwa hivyo hivyo kuwa kwamba wewe tulikwambia toka jana kuwa kwamba huwezi ukaandika, havisomi vidole vyako, leo kunkuja tena. Namwambia nakuja tena, lazima nije tena, maanake kwa sababu nauliza kuwa kwamba katika rika hapa yote rika yangu kama nani hapa, wanambia hapana kitu, hapana mtu yoyote rikayo. Basi ikiwa hapana rika yangu hata mmoja, mimi nimepiga kura kabla ya nyinyi hamjazaliwa. Kwa hiyo na sharti ya kuwa mtu hakuandika kwenye buku la kupiga kura ni mtu aliyekuwa hajafika miaka 18. Leo jana hapa nakuja hapa ambao kwa wachukua watu 15, mimi ambaye kwa nafika 70 na hamunichukui. Hili ni ajabu. Ajabu hii mnaipata wapi? Kwa hivyo wanashindwa, wananyamaza kimya. Basi tena baada ya kunyamaza kimya naambia basi nda zangu.
Mimi ndio nawaambia, mimi jina langu ni Omar Hamis Pandu. Hii ni mara ya pili kwenda kituo cha Ukutini kuandikisha. Mara ya kwanza nimepingwa. Mara ya pili nimekuja leo. Kilichobakia wananiambia fingerprint hazisomi. Sasa wanitaka mimi nirudie jioni talini. Sasa nimewaambia wanipe fomu ya uchaguzi ile nyingine ya matokeo ile. Wananiambia kajibu mwenyewe, nasikiliza, asikuzungue huyo. Sasa huyo aliyemwambia mjua mwenyewe. Mie mwenyewe ndio niliambiwa, wewe mwenzako achana nayo, mie mwenyewe. Sasa hili najua mimi kama sina haki yangu nipeleke wapi? Naomba Bwana Hussein Osmani Hemedi wanipeleke kwetu. Sisi mimi nikuta tukia 77, 72. 77 nimekuja mpaka leo elfu ngapi? Si wakupelekwa tena mimi pale ngenda. Mimi kazi yangu ni mkulima. Sasa nahitaji nipate haki yangu. Kama sina haki ya nchi hii nipelekwe kwetu. Hata kama Somalia mpelekwe tu, mimi sina haja kukaa Ukutini.
Langu Miraji Muhammadi kutokea Chwaka, napiga kituo cha sheria cha Mtangani. Mimi jana nilikuja, baada ya kushakuja mule niliambiwa ikadole dole nisisome. Kwa hapo niliuliza kwa nini lisisome, na ikiwa lisome hichi kitambulisho nakipata vipi? Na wasema dole halisomi. Hapo nikaambiwa wewe tushasema hupewi, hupewi, hupewi tu. Bahati nzuri wakatokea jamaa pale pale umomo akasema vidingi ndani ya daftari hawamo tena. Sasa tunataka nani? Vijana. Je, niliwauliza hawa vijana hawa wa vidingi hawana riziki? Wakanambia a, bila ya riziki, lakini nyie hamuna nguvu tena. Tukaambia tena, iko hatuna nguvu, hawa wanzaliwa nani? Nye mshazaa lakini hawana nguvu tena. Kwa kweli walituambia au walinambia kuwa hili daftari saizi ni la vijana, si la wazee. La wazee limepita. Hapo nditoka nkaja katoka nchi. Maana kila ninapolizungumza wantia huku akinitoa huku, kila ninaposema watia huku akinitoa huku. Nilihakikisha kuwa hawatupi, nilihakikisha kuwa hawatupi. Nasema mara tatu, nilihakikisha kuwa hawatupi. Siji kitu gani hata tukanyimwa haki zetu, na sisi wa haki wa kuzidai haki ni sie kuliko hao wenetu. Hao wenetu tunawazasie, sasa sisi tuwadai haki zao. Kwa nini watuambie kuwa nye vidingi hamupati, wapata vijana, itakuwaje? Wakanambia we hupati tu. Haya basi jana na leo nakuja naambiwa vile vile.
Fadhili, naishi Kichaka, kituo cha Mtangani. Nikaja kujiandikisha jana, nikantolea kipande changu. Akaniambia kipande chako nda mkoani. Nde mkoani nikafanye nini? Na mwaka juzi sipiga kura. Ndio nitakomba Mungu mwaka huu. Akanambia nda mkoani, akanipa kipande changu nikakichukua. Henambia kama ika vidole. Nikatoka nikaja zangu. Leo naona roho yanipa nje tena nakuja. Nitaka kwenda zangu tunaambiwa asubirini, watoka alfajiri tupo mpaka saa hizi.
Jina langu naitwa Mwapili Mbaruk Mohamed kutoka Kichaka, shehia ya Mtangani. Nakuja kujiandikisha.
Lakini nilipofika naikwa kwenye napelekwa kwenye mashine, vidole vyangu havisomi. Naambiwa nije kesho, lakini naambia kulingana hali yangu siwezi kesho, nikarudi. Wanaambia nisubiri wakubwa watakapokuja nitapigiwa simu. Nachukua namba zangu za simu. Lakini ilikuwa picha mbaya nilikuwa nishaipata tokea nyumbani. Nikaambiwa tukitaka, kuna mmoja alipita hao wakubwa, wakanambia tukitaka tutawaandikisha, hatutaki hatuandikishi, na tutaandikisha tutakaye. Hawa nao tukitaka tutaandikisha, hatutaki hatuandikishi. Lakini kwa bahati ni wale wakachukua watu wa magrupu, kwa bahati wakaandika. Lakini mimi leo kwa sasa kwenda kwenye magrupu na watu napata kitambulisho changu kwa mpango wangu, hawetaka kuniandikisha. Wanaambia nije kesho. Kwa hiyo naambiwa nisubiri mpaka baadaye, ikiwa mipango itakuwa mizuri tutapigiwa simu. Ndio mpaka saizi sijaondoka, ndio nimo nasubiria. Lakini hiyo picha nilikuwa nishaipata zamani kuwa wakati hatutaki hatuandikishi, tutaandikisha tutakaye. Na niliambiwa hivi, sikuwa najaambiwa kwa nini, na niliambiwa tu hivi live, tukitaka tutaandika, hatutaki hatuandiki. Na wewe tukitaka hasa wewe utaandikwa, lakini kwa hatutaka wewe hatukuandiki. Ukija utarudi nyumbani. Na hivi sasa ni kweli narudi nyumbani, hewe niandika kweli.
Mimi jina langu Ali Khamis Juma, mzaliwa wa Usiambini Kengeja. Nimekuja kwenye kituo changu cha kupigia kura cha eneo la Kengeja. Kwa hivyo nilipofika, nilikuja siku ya kwanza ile ya kupiga kura, wakanambia kwamba vidole havisomi. Wakanambia nije jioni. Nilikuja siku ya jioni, siku ile ile. Nilipofika wakanitia vidole mara mbili. Wanambia haisomi. Wakanambia nije kesho kutwa, yani siku ya mwisho. Sikuridhika mimi, nikaona nije leo. Nilipokuja leo ndio vile vile wamenitia vidole vile, wameniambia haisomi. Naambia mbona vidole vyangu mimi naviona humu vinasoma, nyewe mnasema haisomi vipi? Wanaambia hizi namba hazitimii hizi. Yatakiwa 25, sasa hivi 20 tu. Na basi hamkukusudia kuniandika ikiwa ni hivyo. Sasa nikakaa pale, waliponiona kaja mwandishi wa habari namwendea, wakaniita, wakaniambia njoo. Nilipofika pale wakaniambia kaa kitako usubiri, tutakuita tena. Baada ya kuondoka yule mwandishi wa habari nikaenda tena. Nilipokwenda wakanambia vile vile haisomi. Mara mbili tatu sijui nne wakatia vidole wanasema haisomi. Kwa hivyo nikamwambia sasa nifanye nini? Na nyie hii haki yangu hamtaki kunipa? Na hii ni haki, lazima nifuatilie. Wakanambia njoo kesho. Yaani nende nije Alhamisi ambayo nilikuwa ni ya mwisho. Naambia nikija Alhamisi si mtaniambia haipo, nitakuja lini tena?